Oye! Mwenge wa Uhuru oye! Tanganyika safi! Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Dr. Hussein Mwinyi oye! Tunashukuru sana wananchi wa Mnyagala. Tumepita kuangalia maandalizi ya Mwenge wa Uhuru. Tutaupokea tarehe 13 mwezi huu wa 9, na mradi huu mradi mahiri sana, mradi ulio bora kwa ajili ya maji kwa wananchi wa Mnyagala. Tumeridhika nao na tuna furaha kwamba sisi wananchi wa Mnyagala tupo tayari kuupokea Mwenge wa Uhuru kwa furaha na bashasha, na tunatamani na kuona kwamba tarehe 13 ifike tukiwa wazima, na inshallah Mungu atusaidie. Tunaamini kwamba Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameleta maji haya kwa wananchi wa Mnyagala, na ndio maana sasa toka historia ya nchi hii hapa Mnyagala wametuambia kwamba hawakuwa wamewahi kuupokea Mwenge wa Uhuru, lakini kwa ujio wa mradi huu wa maji ambao Mheshimiwa Rais ameuleta kwa ajili ya wananchi hawa, basi chombo chetu Mwenge wa Uhuru unakuja kwa heshima zote kwa ajili yenu. Tunategemea mwenge huu utakagua mradi huu, utatembelea mradi huu na kisha utazindua mradi huu. Tunayo matumaini ya kwamba tutakuwa wote kwa pamoja toka asubuhi mpaka mwenge unapokuwa unaondoka. Mwenge wa Uhuru oye! Basi nitumie fursa hii kuendelea kuwakumbusha wananchi ya kwamba pia mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi, na tarehe 27 mwezi wa 11 ndio itakuwa siku ya kuwachagua wenye viti wa vijiji, wenye viti wa vitongoji na kuunda serikali za vijiji. Serikali hizi ni muhimu kwa maendeleo yetu na ndizo serikali ambazo zinaratibu miradi. Hapa viongozi wetu, mwenyekiti wa kijiji na mwenyekiti wa kitongoji, lakini na serikali na ODC mheshimiwa diwani waliweka uratibu na kuandika kupitia kwa mheshimiwa mbunge, akapeleka kule Dodoma yaliko makao makuu ya nchi aliko mheshimiwa rais, na kisha mheshimiwa rais akalizia kwamba Tanganyika na pale Mnyagala tuwapelekee maji. Kwa hiyo utaona kwamba umuhimu wa kushiriki kwenye uchaguzi, kwanza kujiandikisha, halafu kujitokeza siku ya kupiga kura ni jambo kubwa sana katika maisha yetu na kuijenga nchi yetu katika misingi ya demokrasia. Tushikamane, tushirikiane ili kuhakikisha kwamba tunashiriki kwenye uchaguzi, lakini fahamu ya kwamba mradi huu wa maji tumepata maji kutoka kwenye kuchimba kisima kirefu kwenda chini kwa sababu tumehifadhi mazingira. Endeleeni kutunza mazingira nayo yatahifadhi, sababu maji haya yametokana na sisi wananchi kuhifadhi mazingira yetu. Kwa hiyo faida mojawapo ya kuhifadhi mazingira ni kuwa na uhakika wa vyanzo vya maji na hatimaye maji kutufikia sisi mashuleni kama hapa shuleni, lakini pia na majumbani na kwenye vituo vya kuchotea maji. Tulinde mazingira, tuhifadhi vyanzo vya maji na mtu mmoja asivichezee. Tutadumisha kulinda miundombinu hii, lakini kikubwa sana tujiandae kwa ajili ya Mwenge wa Uhuru. Wangapi wako tayari? Mimi nipo tayari. Wewe je?
Kwa majina naitwa Amina Hassan Rumbwe, ni diwani wa viti maalum wa tarafa ya Kabungu. Kwa heshima na taadhima tunamshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa fursa hii ya kuipata sisi wakazi wa Mnyagala kwa ajili ya kupata mwenge. Kwa kweli tumejipanga vizuri kwa ajili ya kupokea mwenge, mikakati tumejiandaa vizuri na tuko vizuri, tunaukaribisha sana mwenge wetu wa uhuru. Tunaamini kufika kwa mwenge huu kutaendelea kuipa nguvu kata yetu ya Mnyagala.
Cosmas Nyanda, diwani wa kata ya Mnyagala. Nami napenda nitoe shukrani zangu za dhati kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa pesa zote ambazo ametupa kwenye kata hii ya mradi, kwenye kata hii ya Mnyagala kwenye mradi yetu. Lakini nipende kutoa shukrani za dhati kwa ujio wa Mwenge wa Uhuru kwa kata yetu ya Mnyagala. Niseme kwa dhati, mwenge huu unakuja kutujengea historia. Toka nchi umbwe kwa bado hatujafikiwa na mwenge. Nashukuru sana uongozi wa mkoa, uongozi wa wilaya na halmashauri kwa ujumla. Tuko tayari na waahidi tuko tayari kuupokea Mwenge wa Uhuru kwa vifijo na nderemo. Asante.
Kwa majina naitwa Cosmas Kasomi, ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kata ya Mnyagala. Nipo kwa niaba ya wanachama kwa pamoja. Tumeshukuru sana kwa kupokea mwenge, tuko tayari kupokea Mwenge wa Uhuru kata ya Mnyagala, tutashukuru sana. Na tuko tayari, tutasimamia, tutashirikiana kwa wananchi kwa pamoja kwenye kuungana kwa Mwenge wa Uhuru. Asante sana.
Kwa majina naitwa Teonera Theofanes, nakaa kata ya Mnyagala A. Kwanza kabisa kama mama wa kata hii ya Mnyagala, tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan Kwa kutupatia mradi wa maji. Kipindi cha nyuma tulikuwa tunahangaika sana, tunakunywa maji machafu, tunachangia pamoja na mifugo. Lakini kuanzia mama ametuletea maji, tunashukuru sana wakina mama. Muda mwingi tunaufanya kwa ajili ya kuongeza kipato cha familia, badala ya kushinda tunagombania maji na kupata maji kwa umbali mrefu sana. Tunawashukuru sana viongozi wetu ambao wameweza kusimamia mradi huo tulioupewa mpaka ukakamilika. Nikifika hapo niseme mama tunamshukuru sana, na situsahau sisi wakina mama pembezoni mwa vijiji pembeni, si mradi huo wa maji, hata mambo mengine mazuri aweze kutukumbuka na tuletee. Jingine, kuna Mwenge wa Uhuru unaokuja hapa katika kata yetu ya Mnyagala. Sisi wakina mama tunashukuru sana na tutakuwa pamoja, tutaupokea kwa nderemo na vifijo, kwa sababu ugeni unapofika kama huo wa Mwenge waga unatuletea mambo mazuri kwa ajili ya kuja kutufungulia mradi ili maji tuweze kuyachota ikawa ni kama endelevu. Nikifika hapo kwa kuwakilisha wakina mama wenzangu, tunasema tunashukuru sana na tutakuwa pamoja kwa kila jambo ambalo serikali itakuwa imeamrisha, na hayo maji tutayatunza kwa mikono yetu miwili. Nikifika hapo nasema asante.
Sisi wananchi wa Mnyagala tuko tayari kuupokea